Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Oh, tuko na mipango ya kiuchumi.
When you have done something, you shut up.
Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma. We will come for you, my friend.
Unatutisha na labda kesho hutakuwa.
Pepo chafu.
Mchecheto,
Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu, si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground.
Siasa na wanasiasa.
We will come for you, my friend.
Makatel wasiwatishe.
And Mr. President has a new attack dog in town. Ali Hassan Joho.
We will not remove this government using social media.
Mimi nataka kunipigia kura 2027.
Hizo ndizo siasa ambazo zimetawala nchi kwa sasa. Wamkumbuka Ali Hassan Joho wa enzi zile?
And then you have the audacity. Wewe una uso wa kuja kuambia watu wa pwani ati wewe ndio suluhisho. Suluhisho kutoka wapi? Wewe ndio tabu yetu. Oh, tuko na mipango ya kiuchumi.
Aha.
Nikitaka kuongea mimi, I don't even dream of engaging with them.
Lakini alipoingia serikalini, we have a completely new Ali Hassan Joho.
President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Armed Forces, President William Samoei Ruto.
Aha.
We will not remove this government using social media.
Mtadu rais. Hey, hata wale jamaa wa UDA wamesema hapana, wacha wasonge kando. Sasa the new attack dogs in town, watu wa ODM wako pale, wanaongozwa na Ali Hassan Joho. Rais, vipi bana?
Makatel wasiwatishe.
Hey, Joho anatisha watu kweli.
Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma.
Wakoli before ndiye alisema kitu siku moja na sirudi.
Joho huyo kwanza, huyo Joho tutamuita sisi kama wabunge pale bungeni aeleze ni nini anatisha Wakenya ati atawakujia. Anawakujia kama nani? Kwa njia ipi?
We will come for you, my friend.
Things really change. Hebu tumwendee Joho wa zamani bado kumhusu Rais Ruto.
I'll give you the simplest solution, William Ruto. Ukitaka bei ya chakula ishuke, wacha kuibia watu mashamba. Ukitaka bei ya chakula iteremke, wacha kuibia wakulima fertilizer.
Mm?
Yeah, tunacheka nao, oh, tunaishi nao, ila wanafiki,
Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku.
wanafiki tena mabingwa wa kusuta.
Joho, mbona umebadilika hivi? Mbona kiburi hivi waziri?
My net worth is 2 billion 361 million 332 249.
Mtadu? Joho ana kitita cha hela bana. Na hawa Wakenya wanakuchezea na hawana kitu waziri.
Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma.
Wachana na watu wa mtandao, tunaambia watu utawakujia, tukujie. Wewe kwanza una bahati sana wewe, na ni kama unataka kutoka kwa hiyo kazi.
Unatutisha na labda kesho hutakuwa.
We will come for you, my friend.
Unatisha mtu mwenye miaka 19, wewe umefikisha miaka ngapi? Umeshakuwa gavana, umekuwa mbunge, umemaliza mambo yako, uko retirement, unakuja kutisha watu wenye miaka 19.
Rais si fala, ni mjanja, anacheka akijua unashika handball. Hiyo mdomo mdomo ndo Gachagua alikuwa nayo. Tafiekwa.
He, rais.
Makatel wasiwatishe.
Yeye ni waziri, aongee kama waziri, na waziri ana uwajibikaji.
Na unajua wamekuwa wakiita Stephen Kalonzo Musyoka ndiye watermelon. Kalonzo.
Ati watermelon.
Imagine.
Ukiniangalia mimi ni watermelon.
I imagine. Na venye sasa umestand na Wakenya 100%.
Tena hiyo watermelon is a beautiful fruit, eh? By the way.
Actually.
Bwana, wamekuwa wakiita ati oh Kalonzo sijui nini, oh Kalonzo sijui nini.
Kwa hivyo nikabandikwa ati usiku mimi ni hii na mchana ni hii.
Rais.
Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Affordable housing wanaipinga. There is a problem.
Magumu haya.
I commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for Minimum of 3 months.
You know, I've always said when somebody says that they have done something and they have to spend 1 hour explaining what they have done, then they have done nothing.
Anapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
When you have done something, you shut up. The things that you have done speak for themselves.
Wewe, eh?
Manabii wengi wa uongo.
Na Gachagua angesema nini kwa hii story?
Mtu yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5.
We, na unasema hivyo na mdozi lazima arudi 2027.
Mimi nataka unipigia kura 2027.
Wakileta diambo, naleta diambo.
Joho, then how will the country develop, Joho?
I'll give you the simplest solution. William Ruto, wacha kuibia watu mashamba. Wacha kuibia wakulima fertilizer.
Kuna pepo chafu.
Sasa hii story ya watermelon, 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 nadhani Kalonzo ameoshwa sasa.
Ati watermelon. Ukiniangalia mimi ni watermelon.
I imagine.
Na mbona walikuwa na kutreat hivi Kalonzo?
Yani they show somebody who is indecisive, somebody who is an unwilling kingmaker, and somebody as if this country was made to suit the aspirations of one or two people.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.